Uhali gani mwanafamilia Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, share pamoja na comment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Ni takriban kama mwezi mmoja sasa umepita tangu mwenyekiti wa UVCCM kule Kagera alipozungumzia kuhusiana na namna ambavyo watu watakayemtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania basi wakipotea polisi wasiweze kuingilia na wasiweze kuwatafuta. Sasa yameibuka tena siku mbili zilizopita hizi mara baada ya vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera wamemtaka mwenyekiti wa UVCCM mkoa huo Francis Buruhani kuomba radhi au kujiuzuru kwenye nafasi yake kwa matamshi yake ya hivi karibuni kutaka kuwapoteza watu wanaotukana viongozi mitandaoni. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wameviomba hawa vijana wa Kagera wa Chama cha Mapinduzi CCM kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini kuna watu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hili ambalo lilikuwa limetokea mwezi mmoja uliopita. Mtu wa kwanza akasema huyu anapaswa kutueleza wale waliopotea wako wapi, baada ya hapo awajibike kwa kuwaleta Watanzania wote waliopotea. Mtu mwingine akasema mimi mwenyewe huwa sipendi kusikia au kuona viongozi wetu wakitukanwa mitandaoni, unajua inaumiza sana. Imagine wewe ni kiongozi una familia yako halafu mtu anakutukana, badala ya ajenge hoja yeye anatoa matusi tu. Hii hapa jamani, ukiwa karibu na mimi ukitukana unakula hata kitu ambacho yeye alichokiandika hapa huenda kikao kinaleta utata pia. Mwingine akasema wamesubiri muda wote, leo wameamua jitokeze kwa ajili ya kuweza kusema hivyo. Mwingine akasema wanauliza kwa nini watu wanapotea, leo wako mahakamani, lakini anayefahamu kuhusu kupotea kwa watu yuko nje, ila mnataka ajiuzuru nafasi yake. Hii nchi kuna mambo ya hovyo. Mwingine anasema maagizo yameshatolewa, sema wanatafuta namna ya kujiondoa kiustaarabu pasipo kukemewa na wenye chama. Mwingine akasema aombe radhi au ajiuzuru tu. Mwingine anasema wanafiki sio wa kweli, wametengeneza matatizo halafu wanajifanya wanayatatua ili waungwe mkono waonekane ni wakombozi. Mtu mwingine alisema akampigie makofi leo anamgeuka. Mwingine hivi CCM ya sasa imekuwa ya kiajabu sana kwa kweli. Mwingine anasema mchezo wa miaka ya 90 mnatuletea hapa, mmekaa mkashauriana mkafikia uamuzi, mnakuja kudili au kudai eti mnataka ujinga kabisa. Mtu mwingine anasema hatutaki maigizo hayo, sisi tunajua ndio kauli zao na viongozi wao wa Zanzibari. Mtu mwingine akasema huyu hafai kuwa kiongozi, hata chama cha CCM hafai kabisa kuwa ndani ya chama cha CCM hata kidogo. Watu wawili wa mwisho alisema ilipaswa aulizwe atawapoteza kwa namna gani kabla ya kujiuzuru kwake na kuwajibishwa kisheria. Nchi yetu ni ya amani na upendo, tunahitaji kudumisha upendo na amani katika nchi yetu. Mwingine anasema hakuna kitu ambacho ni mikakati na kutaka kuonekana wanajaji utawala wa sheria, hamna lolote. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kilikuwa kimetamkwa pale Kagera, ambapo mwenyekiti wa UVCCM alielezea namna ambavyo watu kama wataendelea kuwatukana viongozi hususan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, basi atawapoteza na serikali ama polisi wasiweze kuingilia endapo watu watakuwa wamepotea. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.